Na mwamuzi wa kwetu hapa hajakosekana hapa katika wajuzi. Mkono wa kushoto kashika kadi nyekundu, mkono wa kulia njano.
Hiyo nyeupe kweli au?
Au mwariri ulipitia?
Nahisi picha ilikuwa ni kadi ya njano.
So picha
Ni
Ilikuwa kadi ya njano.
tu imenani.
picha nahisi haijakaa vizuri sana hiyo.
Itakuwa
Haijakaa vizuri eh?
Yaani picha hiyo kadi nafikiri haikunani vizuri sana. Ni kadi ya njano.
Inawezekana reflection ya kamera. Haya. Kadi nyekundu za kushangaza zilizozua mijadala katika soka ni makala ambayo imeandikwa.
Soka.
Kocha atatusaidia pale. Unajua Abel ni kocha.
afu hiyo sio yeye kweli? Kaandika.
Ah, sio yeye.
Nilijua yeye ndo haya, sasa ndo taaluma.
Kocha atatusaidia ushikaji wa, of course hapa tutazungumza baadaye na kina Mzee wa Kipenga atafafanua labda jambo.
Na kuna hii story nafikiri amezungumza.
Eh?
Hiyo story nafikiri amezungumza.
Nani?
Mzee wa Kipenga.
Mzee wa Kipenga?
Kwenye hiyo story nafikiri mwisho kabisa amezungumza kitu kuhusiana na hilo.
Okay. Amri aliojiwa.
Aliojiwa nafikiri alizungumza na kuhusiana na hilo. Wamezungumza waamuzi nafikiri wawili au watatu. Huko nafikiri yupo yeye, lakini nafikiri kwenye Mwananchi wako waamuzi wengine wawili akiwemo Elisa C.
Unafikiri imekuwa ni mjadala?
Sana. Atusaidie kwanza kocha.
Kocha. Kocha Abel.
Mimi binafsi hadi sasa hivi binafsi, yani huu ni mtazamo wangu sasa, sijaona sababu ya hilo jambo kuwa kubwa. Yani pengine ni kwa sababu limehusu miongoni mwa timu mbili ambazo zina mashabiki wengi na ambazo mara nyingi zinatengeneza mijadala kila linapotokea. Kwa sababu hadi sasa hivi hakuna, yani ukizisoma zile sheria 17 na ufafanuzi wake, yani moja moja, hakuna sheria hata moja ambayo inamuelekeza refa kadi atoaje. Yani kadi atoe vipi. Sheria namba 12 foul and misconduct, yani faulo na utovu wa nidhamu, yenyewe inaelezea matukio ambayo yanaweza kusababisha mtu kuonyeshwa kadi ya njano na matukio ambayo yanaweza kusababisha mtu kuonyeshwa kadi nyekundu. Kadi nyekundu inatoka baada kwa sababu zipi na kadi za njano zinatoka kwa sababu zipi. Sasa ukiangalia hadi sasa hivi, kwa mfano ukichukulia tukio kama la refa yule wa mechi ya Simba na Fountain Gate, yani ukimuuliza, yani kwa mfano labda mimi labda hata niulize tu swali, tatizo ni refa kushika kadi mbili, tatizo ni kadi nyekundu alopata kipa, au tatizo ni kosa ambalo limesepelekea mtu kupata kadi nyekundu? Yani sielewa mjadala upo kwenye kitu gani, kwa sababu kama sheria haifafanui chochote kuhusu ushikaji wa kadi au namna ya utoaji wa kadi, yani kwa sababu yule alikuwa na kadi ya njano, si ndio? Ya kwanza akafanya kosa ambalo kitafsiri ya sheria anatakiwa apate kadi ya pili ya nini?
Njano.
Na akishapata kadi ya pili ya njano anatakiwa apate kadi
nyekundu.
Yani shida, yani bado mpaka sasa hivi, yani mimi hapo ndio nipo. Yani kwa sababu ukija kwenye, kwa sababu mpira una sheria 17 na ndio tunarifaa hizo. Kuna kipengele chochote cha kisheria ambacho kimezungumza refa kadi anatakiwa atoe akiwa yani ameshika vipi?
Judy, unataka kusema? Unataka kusema?
Mimi kwa namna ambavyo, kwa sababu ambao wengi wameshikilia na kuchukulia kama yani mzaha nani coach nani huyu refa, yani kumkejeli wengi.
Mwamuzi.
Yani ni na ilikuwa ni nafikiri ni ile pressure ya mchezo na zile dakika. Kwa hiyo na wakati kipa anaendelea kuchelewesha, yani sasa refa alivyotoa zile kadi watu sasa wamechukulia kwamba yani alikuwa anaona kama yule anachelewesha afu mpira huko kwenye pressure, kwa hiyo na yeye anataka yani, kwa hiyo wengi ndio wanaochukulia hivyo.
Yaani wewe unaiona ni sahihi?
Mimi sijaona kama ni kosa, kwa sababu kwanza kadi ya njano alishika mkono huu na kadi nyekundu alishika mkono huu. Kwa hiyo ya kwanza inawezekana, yani kwa mimi ninavyoona alikuwa anamaanisha njano alafu nyekundu. Labda angetoa tu nyekundu akutoa njano, hapo nafikiri ndo tungeweza tukaoji.
Okay. Kwa hiyo
Kuna mwingine yani kama kibonzo hivi, kuna mwingine anasema Chelewesha, ngoja viende kwa pamoja.
Ndio maana na mimi nakwambia, yani hiyo ndio pressure ambayo yani imewafanya watu wakafanya mjadala.
Yaani mwamuzi naye alihisi ya kwamba akitoa moja, lakini
Yaani kitendo cha kutoa moja njano aje achukue tena nyekundu, anachelewa, anachelewesha.
anachelewa pia na yeye. Anachelewa.
Nazo
Lakini sasa hicho
Yani
hizi mbili.
anachokisema Charles, alichokisema Judy, ndicho ambacho waamuzi wamesema. Yaani waamuzi ambao tumezungumza nao, kila mwamuzi anakuambia hakuna kosa. Yaani kila mwamuzi, hakuna mwamuzi ambaye amesema huyu mwamuzi amekosea. Yaani kila mwamuzi anasema hakuna kosa. Lakini anasema labda, sawa. Anasema kwa mazoea, yani anachukulia mwamuzi anakuambia hakuna kosa ya kunyenyua hizo kadi zote mbili kwa wakati mmoja. Lakini anakuambia kwa sababu mazoea tumezoea kutoa kadi ya njano alafu nyekundu.
yes. Yani mara nyingi
Nimeona hapa mmemkote hapa refa mstaafu Osman Kazi kama unavyosema. Naruhusiwa kusoma hichi kijisehemu hichi ambacho mmekizungumzia.
Osoma.
Refa mstaafu Osman Kazi anasema hamna shida yoyote kufanya vile, lakini ni vizuri mwamuzi akitanguliza kadi ya pili ya njano na kisha nyekundu.
Umeona sasa? Ndio hicho ambacho alikuwa anakisema Chazi, alichokuwa anakisema Judy.
yani ni sisi yani katika ligi yetu mechi nyingi marefa tumeshazoeaga. Kama refa anataka kukupa kadi nyekundu anakupa ya njano ya pili. Mara nyingi anakuwa ametoa njano kabisa afu mkono huu uko mfukoni. Yani ndio wengi wamezoea. Yani hilo tukio ndio huwa linaenda hivyo. Yani wakati anafanya hivi mwingine yani ndo anatoa. Sasa hizi ilitokea kwamba zote zimetoka. Yani ndio shida ilipoanzia. Ndio inavyokuwa hivi.
Unajua babu, sasa hivi teknolojia imekuwa, Kuna kitu kinaitwa akili mnemba, artificial intelligence, ambayo kuna wakati AI, yani sio kitu kibaya kukitumia, hasa inapotokea labda kitu yenyewe
AI
Teknolojia ikibadilika lazima ubadilike nayo.
inaweza yani lazima uende nayo. Sasa baada ya hii scenario kutokea, kulitokea mjadala kwenye group moja hivi, wakaamua kulichukua hili tukio kuliweka kwenye yani sasa yenyewe itoe
Kwenye AI.
Jibu.
yani tusaidie sasa labda, kwa sababu ubishano ulikuwa ni mkubwa. Jibu ambalo lilikuja kutoa kwamba inashauriwa mwamuzi aoneshe kadi ya njano alafu ndo atoe nyekundu ili kuavoid, kuepuka confusion, yani asichanganye. Si unanielewa? Yani inashauriwa. Umeona? Sasa yani haijalazimishwa.
Haijalazimishwa, inashauriwa.
Sasa ukija kwa mfano kwa tafsiri hiyo ya akili mnemba hiyo AI, kwa tukio kama la juzi kuna confusion gani ambayo ilitokea? Kwa sababu mchezaji ambaye alionyeshwa kadi hiyo ndo huyo huyo. Yani hakuna confusion yoyote, yani kusema kwamba refa umechanganya, sio huyu, wewe unatakiwa kumpa kadi, yani ni huyo huyo mmoja. Kwa hiyo bado mimi nasema, yani narudi pale pale kwamba kuna mazoea na kuna sheria.
Kuna mtu mmoja alisema, nilimuelewa hoja yake. Akasema yule goalkeeper angekuwa hajapewa kadi ya njano ya kwanza, alafu mwamuzi akanyanyua nyekundu na njano, ndo angekuwa angewachanganya watu. Lakini kwa sababu alishapewa kadi ya njano, yani hakuna mkanganyiko. Kwa sababu ungetoa nyekundu na njano, goalkeeper mwenyewe angekuuliza ehe, kwa nafanyaje? Lakini kwa sababu alikuwa na kadi ya njano, hata yeye mwenyewe hakupata shida. Wewe ulimwona atalalamika? Alisikitika tu, akachukua taulo lake akajifuta, akatoka nje.
Na kocha wake akawa anamfokea.
Na kocha wake akawa anamfokea kwa sababu kocha aliamini kabisa ya kwamba hili tukio alilolifanya halikuwa sahihi.
Yeah.
Naelewa. Lakini sasa kwenye hilo, kama ukishamaliza hilo, ile mechi ilikuwa na kitu kingine ambacho nacho kimezua mjadala. Ambapo sasa kwenye mjadala wake mimi na sijui, mimi labda nauona tofauti. Wakati mwingine kuna mijadala ambayo haisaidii sana kwenye mpira. Yaani kuna matukio kwenye mpira huwa yanatokea na lazima tukubali ya kwamba huwa yatatokea. Lile tukio la kujifunga nimeliona limekuwa na mjadala alafu limeenda kwenye mjadala ambao ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo inatakiwa.
Aha, na naona kuna taarifa hapa amesema kwamba Chasambi akiingiwa kifua.
Ndio nilikuwa nataka nizungumzie hivyo. Unajua kwenye umri wa wachezaji wetu, yani age kama ya Chasambi ni age ya kumkinga. Yani kila mtu lazima amlinde. Yani akishatokea kwenye kitu kama kile, sababu ni mchezaji ambao kesho mnategemea atakuwa timu ya taifa. Sawa, anaweza asicheze timu ya taifa, okay, sawa.
Tutarudi hapo kwa Chasambi. Make nao ni mjadala mzuri tu ambao watu wengi wameujadili, wamehusisha na misemo mingi ya Chasambi, lakini yote kwa yote ni mchezaji ambaye anakuwa kama alivyosema kocha Kocha professional Fadlu, professional and smart Fadlu.
Kweli. Yeah.
Twende kwa Ali Bakari, yupo Mabibo. Mabibo Ali, natumai asubuhi kumekucha vizuri kabisa hapo barabarani kukiwa kweupe kabisa. Hapa mjadala mkubwa ilikuwa ni miwili mpaka wakati huu ambapo tunajiunga na wewe. Mjadala wa kwanza, kama ulikuwa unatufuatilia, ni namna ambavyo timu mataifa ya Waarabu wanavyoipenda ligi ya Tanzania kiasi cha kuchukua wachezaji. Mwalimu alikuwa amekwenda kule, mwalimu mchezaji, mwalimu, na kuchukua makocha, na pengine ikawa ni ligi nambari 4 labda inaweza kuvutiwa na kwa kuonekana. Mjadala wa pili ulikuwa ni wa matumizi ya kadi kushika mbili kwa wakati mmoja kwa refa, ambayo si jambo la kushangaza katika ulimwengu wa soka, lakini kwa utamaduni ambao watu wameweza kuuzoea liliweza kuleta story ndani yake. Vipi mashabiki? Natamani kusikia mashabiki nao, maana sisi tumejifungia humu ndani, angalau wao nao wanazungumzaje, wanaonaje onaje?
Filipo Cyprian, hakika sisi tumeamka vizuri kabisa, tupo eneo la Mabibo mwisho, unaweza ukaona tupo hapa njia panda. Hii ni barabara ambayo inakwenda Mabibo sokoni, hii hapa huko sokoni ni eneo ambalo ni makutano hapa, kwa maana ya kwamba watu wanaotoka external wanatoka huko, barabara yao ndio hii, na wanaokwenda upande wa Kigogo barabara yao ndio hii. Ni eneo ambalo kweli lina harakati nyingi kweli kweli, na unafahamu eneo la Mabibo ni eneo la biashara. Barabara kama unavyoona kumekucha vizuri kabisa, lakini pamoja na kwamba kumekucha vyema, shughuli za usomaji magazeti ama kupata habari yale yaliyoandikwa kwenye magazeti asubuhi hii bila shaka zinaendelea hapa kwa sababu kuna kijio cha magazeti hapa, unaona kuna daladala hizo zikiendelea na shughuli za usafirishaji, watu kwenda katika shughuli zao za utafutaji wa riziki. Sasa hapa pembeni kuna kijiwe cha magazeti, hiki hapa ndicho kilichotuleta hapa, na watu wapo hapo wakiendelea kuyasoma magazeti. Filipo, umetangulia kusema hapa ya kwamba mijadala ni miwili. Nchi hii ya Tanzania imekuwa na mchango mkubwa wa kutoa wachezaji, lakini hata pia makocha nilikuwa nawafuatilia hapo mkijadili. Hivi karibuni ameondoka hapa Sead Ramovic, lakini pia umezungumzia kuhusiana na wachezaji Selemani Mwalimu ambaye ameenda Wydad, lakini pia umezungumzia yale yaliyotokea katika mchezo ule wa Simba ikiwa mgeni dhidi ya Fountain Gate kwamba kadi zilitoka mbili kwa wakati mmoja pale. Lakini tuangazie kidogo tu magazeti ambayo najua tayari uliyasoma hapo studio. Gazeti la Mwanaspoti ambalo watu pia hapa wamelisogelea karibu, unaona huku kuna picha ndogo ya Nabi, lakini kuna picha ndogo ya kocha wa Simba hapo, lakini huku kunaonekana kuna picha za Waarabu hapa kama wakijadili, lakini habari wanasema Nabi amng'oa Fadlu Simba, ndo habari kubwa hapa ambayo ipo. Lakini moto wa Mzize noma ni miongoni mwa habari ambazo zipo katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini kuna gazeti la Wananchi Sport na lenyewe wanasema hawatukamati tena. Ulikuwa unasoma nafikiri ndio gazeti ambalo ulianza nalo Filipo Cyprian ukiwa hapo studio. Lakini pia Yanga yafurahia sare ya Simba, yawaambia ubingwa watausikia redioni, bila shaka na kwenye TV pia wanaweza kama itakuwa hivyo, lakini ligi bado ni mbichi, ndio kwanza mechi 17, timu zote zimecheza mechi 17 tu. Sasa Filipo Cyprian, kwa yale ambayo mlianza nayo studio, labda tuwashirikishe kwanza hapa waliopo hapa, mimi na mwenzangu Justin Bayo tukiwa hapa. Eh bwana, habari yako kwanza?
Salamu.
Geukia huku kwanza wakuone vizuri. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Salum Manzi.
Wewe shabiki wa timu gani?
Ni mwananchi Yanga.
Mwananchi Yanga. Uliofuatilia mchezo wa Fountain Gate dhidi ya Simba?
Sijauangalia, niusikia.
Kwa nini hujaangalia bwana? Uangalie mechi za Simba.
Naangalia gazeti ni kwa kidogo busy.
Kuna chochote umekisikia kuhusiana na hiyo mechi?
Nisikia kuhusu kujifunga kwa na Chasambi.
Wewe jambo hilo unalizungumzia?
Ni bahati mbaya masuala ya kimchezo. Vitu vya kawaida.
Kwa hivyo watu wasilishikilie bango sana
Wasipaniki sana, sababu inatokea hata duniani. Kujifunga ni vitu vya kawaida.
au sio?
Sio, ndio.
Hebu waambie basi mashabiki wa Yanga kwamba hilo ni jambo la kawaida.
Ambia mashabiki wa Yanga na Simba kujifunga ni jambo la kawaida, hata Ulaya duniani watu wanajifunga, ni vitu Vya kimchezo, bahati mbaya. Kwa mashabiki wa Simba wasipanic sana.
Na mashabiki wa Simba
Wasipanic sana. Ni vitu vya kawaida.
uendelee kumtia moyo kijana, anaendelea kukua, sio?
Waendelee kumtia moyo na waendelee kumpanga vile vile. Vitu vya kawaida vya bahati mbaya.
Sawa. Sawa. Hebu tupate shabiki wa Simba. Huyu ni shabiki wa Yanga. Kuna shabiki wa Simba hapa ipo ambaye yupo tayari kuzungumza. Hebu ngoja tusogee kwanza huko. Ngoja tusogee kwanza. Kuna watu wanapata kahawa hapa. Bwana, mambo vipi?
Safi kaka kaka.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kisaya Jonas Masaka.
Wewe shabiki wa timu gani?
Simba Sports Club.
Sawa, kwanza kuna tetesi katika habari hapa za magazeti ambazo zizopo hapa kwamba Waarabu kama wanammendea hivi ama wanamnyemelea Fadlu Davids kocha wenu. Wewe taarifa hii umeipokeaje?
Taifa nzuri kwa sababu tunajua anachukua kocha bora. Sawa. Ni timu kubwa anachukua kocha bora. Sawa. Kwa hiyo akileta sawa tu.
Kitendo hiki cha mataifa mengine kuiangalia zaidi nchi ya Tanzania ama ligi ya Tanzania ya NBC Premier League, kuwachukua wachezaji, kuwachukua makocha, kwako wewe hili inaleta picha gani?
Vizuri kwa sababu ligi yetu inaonekana ligi bora kwa sasa hivi. Ndio maana mataifa mbalimbali wanaangalia ligi yetu. Sawa, ligi yetu iko vizuri sasa hivi. Ligi ya 4 ya Afrika sikosei. Sawa. Na ndio maana makocha wengi wachezaji wanachukuliwa. Na inavyotakiwa iwe hivyo. Kwa hiyo tuko vizuri sasa hivi. Unaona? Ilivyo hivyo.
Ule mchezo wa Fountain Gate na Simba uliutazama vizuri?
Sana.
Matokeo unayakumbuka?
Nakumbuka moja moja.
Yalikufurahisha?
Hiyo hakunifurahisha sana, lakini ndo mambo ya soka yalivyo. Sawa, sisi tunajua mpira, yani kuna sare, kuna kufungwa na kushinda. Yani vizuri, Simba imecheza vizuri, mpira mkubwa, sema bahati haikuwa upande wetu. Ndio imetokea bahati mbaya mtoto akajifunga mwenyewe, lakini kwenye mpira yote inatokea. Sishamsamea, endelee na mchezo vizuri, hamna shida. Hapo wachezaji wakubwa wanajifunga. Wala sio shida, wala sio wewe ndio wa kwanza wala wa mwisho. Wengi tu wanaenda kujifunga, watu ndio hivyo, mpira ndio hivyo.
Tukio gani ambalo unalikumbuka zaidi limebaki katika akili yako kwenye mchezo ule?
Ile la kujifunga sasa. Hiyo ndio sitosahau.
Lingine je? Lingine?
Tukio lingine, mimi nakumbuka Mpanzu akapiga mpira mkubwa sana. Unaona?
Unakumbuka zile kadi zilizokwenda kwa golikipa John Noble?
Hayo mwenyewe alikuwa anapoteza muda. Sasa muda wote anaweka na alafu sheria asijui, kaweka mpira tena akatoka nje. Kocha bila ampe kadi nyekundu kwa sababu alikuwa anapoteza muda. Kwa hiyo kocha alikuwa sahihi kabisa. Alifanya inavyotakiwa. Akapoteza muda akapewa kadi. Kwa hiyo ndio tukio ambalo nalikumbuka hilo.
Mara ya mwisho kumuona refa akiwa amebeba kadi amezinyanyua mbili kwa wakati mmoja akiwa anampelekea mchezaji ilikuwa lini? Ndio mara yako ya kwanza?
Ndio mara yangu ya kwanza.
Ndio mara yako ya kwanza. Lilikuvutia?
Sasa nilivutia ndio mchezo ulio. Nilivutia kwa sababu alifanya haki kama inavyotakiwa. Alifanya haki refa kama inavyotakiwa. Kwa refa hajakosea.
Sawa.
Alifurahisha.
Sawa. Naam, shabiki wa Simba Sports. Labda tusikie tena shabiki wa Yanga katika bana, shabiki wa Yanga hapa Atiene. Yes. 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 Habari yako bwana?
Salama tu.
Ngoja tusimame hapa vizuri. Tazama hapa hapa. Hapa hapo. Wewe simama hapa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali Rajabu.
Unaitwa Ali?
Rajabu.
Umesema shabiki wa Yanga wewe.
Ndio mashabiki wa Yanga.
Sawa, ligi yetu imekuwa ni ligi ambayo inawavutia mataifa ya nje kuja kuwachukua wachezaji, kuchukua makocha. Hivi karibuni Young Africans ameondoka Sead Ramovic, amekwenda huko CR Belouizdad, lakini pia juzi kati hapa mchezaji Selemani Mwalimu ametambulishwa Wydad Athletic Club. Jambo hili kama mwanamichezo wewe kwako linaleta tafsiri gani?
Hii ni kutokana na ligi ambayo inavyoenda. Kwa hiyo ligi ni nzuri na asilimia kubwa wachezaji wengi wa Afrika wanakuja kwetu kutokana na ligi ambavyo inavyoendeshwa. Nafikiri bodi ya ligi itafanya kazi vizuri na unaona kuna ushindani mkubwa katika ligi yetu, na ndio maana wachezaji wengi wanavutiwa kuja kwetu. Ligi ikiwa nzuri, lazima wachezaji wengi watakuja kwetu. Unaona, ndio maana asilimia kubwa wachezaji wa Afrika wengi wanakuja, unaona, kutokana na yale malipo yao na nini, ndio maana ligi inakuwa nzuri.
Ujumbe wako sasa kwa wasimamizi wa mpira TFF na bodi ya ligi, lakini na Azam TV ambayo inawafanya hao mataifa mengine kuweza kuitambua hii ligi. Ujumbe wako ni upi?
Kwanza napongeza Azam kwa sababu ni kazi nzuri wanaifanya na wenyewe wamefanya ndio ligi hiyo na ushindani mzuri kutokana na vilabu vingi vimewezeshwa. Unaona, hilo la kwanza. La pili ni kwamba labda kwa upande wa marefari kidogo kama ni kasoro za kibinadamu, lakini wajitahidi ambayo kutenda haki. Unaona, ndio kitu ambacho cha kufanya, kwa sababu siku ya siku watu wanajifunza kutokana na makosa. Makosa yakiwepo, basi wajaribu kuyarekebisha na kuangalia, kwa sababu ligi inapokuwa nzuri na waamuzi wakawa kwa nzuri, ndio mnazidi kuvutia watu wengi na itakuwa inatazamwa na watu wengi zaidi.
Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Ali Rajabu.
Sawa. Hebu tumpate shabiki mmoja wa Simba. Shabiki mmoja wa Simba mali. Habari yako bwana?
Asalamu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Samueli.
Sawa.
Taarifa hizi zilizoandikwa na Mwanaspoti ya kwamba Waarabu wanamnyemelea Fadlu Davids, wewe umezipokea?
Nimezipokea si kwa furaha, kwa sababu mimi naona Waarabu hawana nia nzuri na ligi yetu, wanataka kutuzoofisha baada ya kuona sisi ni wapinzani wazuri. Unaona, kwa sababu kuja kuwachukua wachezaji wetu wa Tanzania si mbaya, wanaweza kuwa wanasogea kidogo, lakini kuja kuwachukua makocha na kuwapandia dau na kuwabadilisha wachezaji wengi ambao wanatoka hapa, ukiangalia hapo ni kuwaharibu tu, kwa sababu hata kuna wachezaji wengi walishatoka Chama, wakina Luis Miquissone walishaenda kule, lakini hamna chochote walichokifanya. Kwa sababu gani? Nia yao ni kutuzoofisha, na TFF wanatakiwa makini kuangalia, kwa sababu nia yetu sisi ligi ipande, si ligi tu ipande, bali tufikie pale tunapopataka. Yaani vilabu vyetu hivi vicheze fainali, yani tuwe tunatokea labda kwenye nusu fainali au fainali kabisa. Na safari kwa Simba mimi nilikuwa napapa ujumbe kwamba lazima wacheze fainali. Yaani kwa mkakati wowote, kwa mambo yoyote yanayowezekana. Sisi tuna uwezo, yani hiyo klabu ina uwezo, na wachezaji wasihofie chochote. Hao Waarabu wanataka kutuzofisha tu, lakini sisi tuna uwezo mkubwa sana.
Wewe unaitaka fainali ya CAF Confederation Cup?
And yes.
Unataka Simba uione ikicheza fainali?
Kabisa, bila shida yote.
Ishie fainali tu ama ichukue na kombe kabisa?
Ichukue na kombe kabisa, kwa sababu wakati inacheza ile fainali ya 93 mimi nilikuwepo.
Mwaka 93 Ulikuwepo uwanjani ama wapi?
Nilikuwepo hapa.
Au ulikuwepo ukiwa na unafuatilia
Nilikuwa nafuatilia ile mechi.
Unakikumbuka kitu gani katika mechi hiyo?
Kitu nilichokikumbuka, kwa sababu kwa kipindi kile kulikuwa na mshambuliaji mmoja wa kutoka Burundi alikuwa anaitwa Feruzi Teru. Siku ile kuchezeshwa vizuri, na wakati kule ndo waliowasumbua vizuri. Hapa alichezeshwa Damian Kimti. Unaona hicho kitu?
Hicho ndio kilichowaponza.
Na sio kilichowaponza, kwa sababu hata kwa mpangilio ulivyokuwepo ulikuwa sio mzuri. Yaani hata timu ilivyocheza, kwa sababu mimi mnaanza kuona kwa toka Simba wanacheza na Atletico ya Viakao ya Angola ile, wanacheza na ile timu ya Algeria ile tuliyoshindaga 3 hapa. Unaona timu ilikuwa nzuri na walikuwa yani wana malengo na unaona kabisa huu mpira sisi tuna uhakika wa kushinda.
Kwa hivyo unalitaka kombe.
Nalitaka kombe, sio tu kuja kusema nani, yani lazima tuchukue sisi. Yanga alishacheza finali, sisi nataka, au Simba alishacheza finali, nataka tuchukue kombe
Ndio umvuke mwananchi.
Yani sio kumvuka tu mwananchi, bali Tanzania ili tutambulike.
Mwananchi umesema na yeye amecheza Tanzania.
Tanzania tutambulike kwamba sisi na sisi tuwe na historia kubwa. Unajua ukicheza finali utapata historia kwa siku hiyo, lakini baada ya kuisha pale watu wanakusahau.
Sawa sawa.
Lakini ukichukua kombe hakuna mtu atakayeweza kukusahau.
Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Samueli.
Sawa. Filipo Cyprian, mimi na mwenzangu Bayo ama Justin Bayo tunamaliza hivyo kutokea hapa, na dereva wetu Ismail Hassani ndiye aliyetufanikisha ama aliyefanikisha kutufikisha hapa. Nirejeshe matangazo kwako.
Asante kwa wakati mzuri kabisa ambao umeweza kutujuza kwa namna ambavyo mashabiki wengi wamezungumza. Damian Kimti, yes.
Unamjua? Mchezaji fulani hivi alikuwa machachari kweli.
Nataka nitafute kile kikosi afu tutakileta kile. Damian Kimti, Damian alikuwa anatangaza namna hiyo.
Enzi zile.
Enzi zile kulikuwa kuna vitu vingi. Simba walipofika katika ile fainali waliahidiwa vitu vingi, ikiwa magari ya nini?
Kulikuwa kuna vile vilikuwa ni Kia zile.
Kia, Kia.
Ndio zilikuwa maarufu sana kipindi kile.
Ilikuwa kuna jina lake Maharage.
Ilikuwa inaitwa nini?
Chai Maharage.
Chai maharage ya chai maharage.
Chai Maharage.
Iko gari moja kila mchezaji.
Waliahidiwa wachezaji wa Simba na mfadhili Azim Dewji. Kwa hiyo Azim Dewji anaweza akazungumza mambo mengi kuhusiana na ile mechi.
Hata wachezaji.
Hata wachezaji Mwameja alikuwa golini kipindi kile.
Kina Mohamed, nakumbuka Mohamed alikuwa golini kipindi kile ya. Kwa hiyo ni historia ambayo ukizungumza mchezaji wa Simba wengi ni kitu ambacho wao wanakikumbuka sana.
Ni kitu ambacho wanakumbuka Stella Abidjan alivyokuja hapa.
Stella Abidjan. Yeah.
Wanacheza katika uwanja wa Uhuru sasa hivi.
Uhuru ambao sasa hivi ni Uhuru. Kipindi kile ilikuwa tunaita uwanja wa Taifa.
Uwanja wa Taifa kipindi kile tulikuwa tuna uwanja. Kwa hiyo historia kubwa kabisa anaitwa nani? Yule Samuel ametukumbusha mbali.
Samuel. Amesema Samuel, ametaja jina moja tu. Amenifurahisha sana alivyoongea.
Na amekuwa na maoni tofauti kwa maana kwamba tulikuwa tunadhani kwamba tunaboresha.
Yeah.
Makocha tuko yani kwamba makocha kwenda kwa Waarabu watu dhoofishi.
Yeye anasema ametufungua kwamba anatudhoofisha.
Kwa sababu amezungumza kwenye hoja ya msingi. Anasema watuzofisha kwa sababu wachezaji wazuri na makocha wazuri wakiondoka hatuwezi kuchukua ubingwa ambao anautamani. Yani na hajazungumzia kwenye, yani ukimwona anapozungumza hazungumzii kwenye ushabiki wa Simba na Yanga. Yani anazungumza ya kwamba kama nchi. Yani amezungumzia kama nchi. Yani Simba wakichukua itakuwa ni heshima kama nchi.
Hata mifano aliotoa ni hai. Wachezaji walioondoka wa Luis Miquissone, Chama wakarudi, yani walienda ni kama walifeli wakarudi.
Tutaendelea kuangalia kwa undani zaidi kuhusiana na hayo mambo pamoja na kwa nini wachezaji wa Afrika Magharibi pamoja na maeneo tofauti wakiwa mataifa makubwa barani Afrika wanapenda kuja kucheza soka hapa. Mataifa yanaongea Kifaransa anapenda kuja kucheza soka hapa wachezaji. Na mimi siku moja natamani, sasa hivi tunasajili wachezaji 12 wa kimataifa, 12. Naona kama hii sheria ya wachezaji 12 imetusaidia toka iwepo wachezaji waongezeke, imetusaidia kutupa changamoto. Kuna kipindi fulani waziri wa michezo Usizu alizungumza wakati ule wakina Drogba wanakuja kucheza huku, anaambia wachezaji wetu usizubae bwana kwa kumwangalia Drogba, cheza mpira.
Yuko sahihi. Yaani alikuwa
Hiyo kauli unaikumbuka? Unaikumbuka?
Nakumbuka.
Unaikumbuka?
Nakumbuka.
Unaikumbuka ngine?
Mimi nakumbuka.
Usizubae kwa kumshangaa shangaa Drogba kipindi hiko.
Sasa mimi nakumbuka tukio lingine. Kuna mchezaji mmoja alikuwa wa Taifa Stars. Alicheza mechi na Ivory Coast, nafikiri alikuwa timu ya taifa. Akamchezea rafu, kama sikosei ni Drogba. Sasa mimi ndo nikagundua kwamba kumbe jukwaani pamoja na kwamba ule mchezaji ni wa Taifa Stars, Drogba alikuwa na mashabiki wengi sana.
Watu hawataki
Wakati huo Drogba yuko Chelsea,
Yuko Chelsea ya. Yaani watu wakaanza kumlalamikia yule mchezaji. Alafu nikaja nikaona na mijadala baadaye nikasema yani kuna sehemu inabidi lazima tuvuke tuende mbali zaidi kizalendo.
Unajua ulikuwa unazungumzia hapo kuhusu Francophone, wachezaji wanaozungumza lugha ya Kifaransa. Unajua kwenye mchezo wa Simba na Tabora, kati ya wachezaji 22 walioanza, wachezaji 13
Katika timu zote mbili.
Yaani ukijumlisha wachezaji wa timu zote mbili. Yaani nadhani ndio ilikuwa ndio mechi ambayo ilikuwa na idadi kubwa ya wachezaji kutoka Francophone, nchi zinazozungumza lugha ya Kifaransa. Walikuwa wachezaji 13. Yaani wanabaki wachezaji 9 tu kutoka ambao wanazungumza Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo na ilikuwa ni ngumu sana miaka ya nyuma kwa Tanzania kuchukua wachezaji kutoka hizo Francophone, yani ukiondoa Burundi na Rwanda.
Ndio maana sasa nasema hiyo point yako inanichagiza kwamba tuwe na wachezaji zaidi, tufikie 15.
Na tusajili 40.
Yaani
Tusajili 40.
Na tano afu idadi
Sajili 40.
Yaani ukishazidisha 15, zile klabu ziruhusiwe kusajili 40 ili kutengeneza na talent za ndani pia.
Sawa.
Sababu tukisajili 30 tuna maana wa ndani watakuwa 15.
Kwa natamani mimi kama mimi natamani 15. Mimi Philip.
Chazi kama vile kuna kitu kina
Amwache tuwapinge, lakini mimi kama mimi.
lakini pia
apingi, yani kuna kitu fulani hivi anataka kukisema.
Na mimi
Naona natamani.
natamani TFF iongeze mkazo katika vigezo vya wachezaji wa kigeni, kwamba sasa hivi kila mchezaji wa kigeni alipiwe angalau dola 5,000
Sasa hivi ni 2000.
kila msimu. Sasa hivi dola 2,000. Kwa sasa hivi kila msimu mchezaji wa kigeni alipiwe dola
Hivi haikupanda, haijafika 4000 kweli? Haijafika 4000.
haijapanda.
haijafika, ni dola 2,000. Kwa hiyo mimi natamani sasa, wakati wote natamani wachezaji wawe 15, na mimi natamani kila mchezaji wa kigeni ili acheze kwa msimu huu alipiwe dola 5,000.
2000. Mimi nafikiri pamoja na hiyo
Itasaidia.
Hiyo ina maana.
mnaosemea nyie, mimi vigezo pia vya kule wanapotoka. Unajua kuna vigezo vipo ambavyo mimi naamini havifuatwi. Kama Afrika nafikiri lazima wacheze national teams, ndio? Yaani kuna vigezo vipo kwamba ukimchukua mchezaji kutoka Algeria, sawa?
National team au ligi kuu.
Lazima awe either national team ya Algeria au ligi kuu ya Algeria. Yaani mimi hivyo ndo vigezo ambavyo navitamani sana, na iwe ni current. Sasa kinachokuja kutokea sasa hivi nahisi kuna mwingine alichezaga timu ya taifa, alicheza kwenye CHAN, unaelewa? Kule sasa hivi hachezi kwenye CHAN, alafu ndo tunatumia CV kama ile. Mimi nafikiri vigezo vikuu viwe hivyo ya kwamba yuko current sasa hivi anacheza. Kwa sababu unajua kama unavyozungumza sasa hivi ligi yetu si imekuwa. Hakuna, tafuta wachezaji wengi ambao wanacheza panga pangua kwenye timu zetu. Wanaitwa kwenye mataifa yao, wanataka kucheza timu ya taifa.
Why tuje tukawatengeneza, yani waanzie kutengeneza CV kule afu tuwavute waje huku kwetu. Nafikiri itakuwa nzuri zaidi na tazidi kuupa umaarufu zaidi ligi yetu ilivyo sasa hivi.
Mimi wachezaji 15 nitazidi kulinani kama la Ndayiragije ili wachezaji 15 si kocha wangu
Ndayiragije vipi? Bado mpaka leo.
bado kocha wangu Chasambi kabla kuna nini tulipo kwenye mambo ya Chasambi, lakini kabla ya hapo tumepata mjadala katika msimu huu. Katika msimu huu kumekuwa na Simba wamejifunga mechi takriban tatu au nne,
3-2.
Mechi tatu.
tatu pamoja na CAF, za ligi ni mbili pamoja na CAF,
Mechi tatu. Za ligi ni mbili eh? Yeah. Kwa hiyo zinakuwa tatu.
mechi tatu msimu huu. Kwa hiyo ni jambo la kawaida.
Kujifunga ni jambo la kawaida. Yaani mimi nasimamia hapo hapo.
Sema yani nafikiri inatokea tu bahati mbaya, yani kwamba ni nani kafunga labda tu hivyo. Lakini ukiangalia kwenye timu nyingine, nchi nyingine, ligi nyingine, yani unaona hayo matukio yanatokea, lakini watu wanayachukulia tu ile positive.
Judy, mimi nakubaliana na kujifunga jambo. Mimi nakataa mjadala. Yaani mimi kinachoniuma ni mjadala, alafu nikiangalia umri wa ule mchezaji.
Jadala
Wanazidi kumnani kwa
Yaani umri wa ule mchezaji, alafu tukianza kutengeneza mjadala kuonesha ya kwamba kama vile tulimtuma afanye vile, yani kama vile alifanya makusudi.
alafu pia
Yani hicho ndo kinacho yani ni kweli, yani uko sahihi kabisa.
kuna upande hapo, kuna upande unachokonoa chokonoa chokochoko.
Sio upande mmoja. Yaani upande nilichokuja kugundua, nimeona ya kwamba upande huo unaochokonoa chokochoko, lakini hata ndani kule kule kwenye wale ambao wanajulikana kabisa kwamba ni upande wa klabu yake, kuna wengine ambao wanaona kama vile ni kitu alikifanya makusudi, ambao mimi sasa ndo ninachokipinga.
kuna wengine wanasema kabisa ni makusudi.
Kama alifanya makusudi, why alitengeneza goli?
Kauli ya Fadlu ya kumkingia kifua Chasambi ipo sawa kabisa na naona gazeti la hata sisi tuna kipindi cha Kurasa tunamkingia kifua Chasambi.
Yeah, sahihi kabisa.
Na pia naona hata Mwananchi wamekuja na kampeni
Hata Mwananchi
Kwanza Philip, unajua.
ya kukinga na kuunga mkono kauli ya Fadlu ya kumkingia kifua Chasambi katika tukio alilofanya, kwa sababu sio yeye mwenyewe duniani aliweza kufanya. Kwa hiyo kwa sasa kwa nukta hiyo tunafika mwisho. Leo hamna ligi Tanzania, lakini kuna michezo kibao ya ligi kuu katika mataifa makubwa Hispania, Uingereza. Leo kuna michuano ya FA pamoja na Italy kuna michezo ya Serie A.
FA. Na sisi FA yetu ratiba imeshapangwa.
Ishapangwa. Tutaizungumzia wakati mwingine. Kwa sasa tuna mengi, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Azam